Mtoto wa kiume huu shanga, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, huu demu. Sio siri. Wewe ukimaindi usinisalimie, kauka. Lakini lazima tuwe na taifa la watu wenye heshima. Huwezi kuwa na taifa demu ushanga, mwanaume ushanga, nani shangazi? Hafu hii kwetu Kigoma kwa lugha ya Kiha tunaita ibinigi. Mimi hasema Manyema. Ukisema Mrwanda, ukisema Mtusi, sijui nani, shauri yako. Maana Watanzania sio, yani wanajiona Watanzania kama watu wa peponi. Nyinyi ni sawa sawa tuna wakati wa Abu Jahali. Huu ni ushanga. Leo nimemnyang'anya mtoto leo, mvulana mwanafunzi wangu leo saa 7:29 nimemvua mkononi hii. Sijatumia aya wala friendly, kiurafiki, sababu katika dawa tunafundishwa daia, changanyika na watu pate kuondoa daia. Usigombe na washikaji, lazima uchanganyike nao. Hii haya nyingine hii, wakati namnyang'anya huyu mtoto wa kiume huyu, kwanza alikuwa amevaa kofia kapelo, afu zipu iko wazi, afu suruali imembana. Hii leo hii nikamuuliza swali, umesha swali adhuhuri? Sema ndio, nataka niswali mwalimu. Saa ngapi? Nikamuuliza sasa hivi malakul maut akichukua roho yako? Sema sasa mwalimu, mbona umefika mbali? Hii wakati na mvua hii, within few minutes anapita mtoto wa kike amevaa kama hii ya bendera ya Tanzania. Nikamwambia washikaji ndio kwa nao, nikamwambia jamani, kati ya huyu na huyu nani demu? Wakawa wanacheka. Nikamwambia wote mademu. Hivi kwa mfano ukiweka bangi sikioni, hata kama huvuti bangi, lakini kuna mtu anavuta bangi, chizi. Chizi anavuta bangi, lakini na wewe umeweka bangi hapa, hujavuta bangi, lakini wewe nawe ni nani? Chizi mvuta bangi. Sasa hii ni hatari. Hii nimepata kumshuhudia mtoto mmoja wa kiume mkoa mmoja, amevaa shekhe, amevaa kikuku mguuni, mtoto wa kiume, na amevaa pete kwenye kidole. Khanif. Unakuwa na taifa la watu wa namna hii. Mwenye mkuu kila Jumatatu na Jumanne, kama vile Sheikh Abdallah Al-Mundhiri ya Riyadh Salihin hapa Mtoro, mimi ninayo pale. Siku nikiswalisha mimi, kabla sijasema Allahu Akbar, huwa nawaambia wanaume wote pandisheni suruali, na nitakuombeni wakati wa sala mpandishe suruali, mnaswali uchi. Jana nimemuona msikiti wa Mtoro, Sheikh anatawadha kwenye mabomba ya kule upande wa toilet. Yule bana ni bonge, alafu ni mweupe, alafu huku weupe wa huku nyuma umezidi. Sasa kuna kitu kama vile ya kuonyesha kwamba hii ni nguo ni ya dukani. Kuna kikaratasi kimepanda katika njia ya kuelekea katika barabara ya Tanzanite kwenye machimbo. Sio siri, mimi nilimind. Nikawa naangalia, sasa nifanye nini? Sio siri, watoto wa kiume mnaharibu sifa zenu. Sio siri. Nilipochukua hii, nimewaita wanafunzi wangu wa form 6 wa kike pale shule. Nikawaita, naomba mchukue hizi. Mmoja akasema, mwalimu, siwezi kuvaa hii. Nikamwambia kwa nini? Akaambia hii watoto wa kiume wanavaa, siwezi kuwa tofauti naye.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.